Naam, mtazamaji, karibu katika awamu ya mwisho kabisa ya Msanii na Sanaa ambapo tunazungumza na msanii anafahamika kama Gladys Masoro.
Masore.
Masore. Pole, hiyo jina lako ni ngumu. Unafahamika kama Gladys Masore.
Masore.
Aha. Karibu katika studio zetu.
Asante.
Mtazamaji, kumbuka kuwa hii leo pia kuna mwenzetu Odit, kama vile Tatu alivyotangulia kusema hapo awali, ameenda kupass out. Ameenda kufuzu na wenzio NYS Gilgil. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumza naye kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tuko naye Gladys hapa studioni ambaye anafanya nyimbo za Injili. Ehe. Karibu.
Asante.
Tukianza na huo wimbo ambao umetoka hewani sasa hivi, labda huo wimbo unazungumzia kipi?
Huu wimbo ambao uko hewani ni wimbo ambao unazungumza kuhusu ushuhuda wangu. Mahali nimetoka, vile Mungu amenishughulikia mpaka nikaamua nimwimbie. Mahali amenitoa ni mbali na mahali amenifikisha, nilikuwa nimeona sasa mahali ananipeleka. Mpaka nikaamua nianzie wimbo wangu wa ushuhuda. Hii ndio wimbo wangu wa kuingia, ya kuanza gospel zangu. Wimbo tangu niingie studio, huu ndio wimbo wangu wa kwanza.
Kwa hivyo umeanza na huu wimbo Ushuhuda Wangu. Hiyo ndio video ya kwanza na wimbo wa kwanza wewe kutoa wakati ambapo umeanza kuimba professionally.
Nimeanza na huo wimbo ya kwanza kabisa. Ya kabisa.
Labda huku ni wapi Mungu amekutoa? Maanake wasanii wengi huja anasema pale Mungu amenitoa, amekutoa wapi huko?
Nianzie kwanza kwa majina kamili ni Gladys Nyanjama Nyakweba.
Aha.
Hiyo ndio majina imejulikana kwa Facebook.
Aha.
Majina ya msanii ni Gladys Masore.
Kwa nini unajiita Gladys Masore kwa usanii?
Gladys Masore ndio jina ya mume wangu. Sikuwa nataka kumwacha nyuma kabisa.
Ah, kwa hivyo majina mengine ni ya nyumbani. Ah, yenyewe ni vizuri kujitambulisha.
Sikuwa nataka kumwacha nyuma.
Kama ni mke mtu unasema mimi ni mke wa fulani.
Mimi ni mke wa Masore.
Ehe.
Mume wangu ni mchungaji.
Aha.
Tuko na ministry ambayo inaitwa He Knows My Name International Ministries. Iko katika Kayaba, kijiji ya Kayaba Slums. Mukuru Kayaba Slums. Nikiwa mbele zenu naweza elezea ile shida ambayo ilifanya niwe mwimbaji kamili. Nilikwambia kutoka mwanzo nilikuwa mwimbaji kwa sababu wengine wanaimba. Lakini wakati niliamua kumwimbia Mungu wa ukweli, niliona yale mambo Mungu amenifanyia, kwa sababu wakati nilioleka familia ambayo ilikuwa chini, watu wananicheka, wazazi wangu wananifuatilia wanirudishe, na ninaona tu hapana, siwezi rudi kwa sababu nimeamua. Lakini nikawa mvumilivu na mume wangu mpaka Mungu wakati alipomuita kuwe mchungaji, nami nikasema sasa nimefeel better, nimefeel kwamba niko sawa, mke wa mchungaji.
Sasa uko sawa, mke wa mchungaji.
Sasa nikaamua kuimba ndiposa tuinue ministry. Kwa hivyo ndio maana nikaimba hiyo wimbo.
Uliimba kwa ndio muinue He Knows My Name Ministry.
At least yes, kabisa.
Aha. Unajua kuna kitu ambacho kimenifurahisha na wewe. Umesema kuwa ukiwa mdogo ulivyoanza kuimba, ulianza kuimba kwa kufuata tu wenzako.
Kufuata kabisa.
Na hata katika kubatizwa, wewe ulibatizwa kwa sababu watu wengine wanabatizwa.
Kabisa. Kwa sababu wengine wanabatizwa.
Ai, kama shosho yangu tu.
Lakini wakati niliamua kufanya hii ministry ya gospel, nimeamua wakati nimezaa watoto wawili, mmoja ako form 2, mwingine ako form 3.
Wow.
Kwanza wote wameimba katika hizi nyimbo, kama hii kuimba ambayo inasema sema nami, utawapata pale ndio wale vijana wawili, wale wako kanda kando, mmoja ni form 1, form 2, mwingine ni form 3, wanasoma Ramba School.
Vijana wawili wana dancers. Mwingine form 3.
Wote ni waimbaji, mmoja anacheza keyboard kanisani, hata shule ndiye anawachezea.
Wow. Wow.
Wa pili yeye ni engineer yule wa kuunganisha vyombo. Kabisa.
Yeye anaunganisha vyombo pale kanisani.
Kabisa.
Familia yako imebarikiwa eh?
Amina.
Iko na pastor, iko na mwimbaji, iko na piano player, iko na engineer.
Najivunia. Najivunia. Kabisa, najivunia.
Ai, hiyo ni baraka kali sana.
Asante.
Sasa labda umesema nyimbo zako huwa sana sana ni praise worship.
Praise and worship.
Praise and worship.
Yes.
Labda kwa nini unaimba praise and worship na si zile mdundo za haraka haraka zile?
Unajua mimi sijapenda zile za haraka haraka.
Ehe.
Unajua kuna wimbo unaweza imba haraka haraka, hata wale wamama wazee tujawajali.
Ni kweli.
Kumbuka kuna wazee hawataki za haraka haraka.
Ehe. Ah.
Nilimba nyimbo za kumtukuza kwa sababu mimi ni mama mchungaji, sitaki aibu.
Ehe.
Saa zingine unaweza cheza venye wengine hawataki. Zile ambazo nyimbo ambazo kila mtu atafeel comfortable.
Eh. Ehe. Ndio hii sasa ukatoa hii wimbo ambayo inaongeza heartbeat tu kidogo tu.
Ndio. Kidogo.
Unasifu kidogo hapo, unafanya mazoezi, si ndio? Nakuwa bibi ya mchungaji inakuwaje?
Kabisa.
Unaenjoy kuwa bibi ya mchungaji?
Kabisa.
Si ngumu?
Si ngumu.
Wageni kila siku kwako si ngumu.
Wageni, lakini kupata wageni ni wengi kama hujazoea na kama hujakuwa mtu ambao ni mvumilivu, hautaweza kuvumilia.
Aha. Eh.
Lakini mimi nimezoea kwa sababu nilianza kupata wageni nikiwa naishi nyumba ingine ndogo sana.
Aha. Mhm.
Bado tunajifinyilia, kitanda ya wageni iko hapa, ya watoto iko hapa, yangu iko hapa, tumeweka tu fasia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Mungu alinibariki mahali niko saa hii, wageni wanaweza ingia rumu yao, watoto wanaweza ingia rumu yao.
Mhm. Mhm.
Ni nini itanizuia nisimwimbie Mungu?
Amen. Haiwezi. Hakuna kitu cha kuzuia.
Hakuna.
Aha. Kwa hivyo hii ndio album ya kwanza.
Hiyo ndio albamu ya kwanza.
Kuna nyimbo zingine zipo katika hiyo album?
Kuna nyingi, ziko nyimbo 8.
Mhm.
Na kuna ingine ambayo naiandaa iko njiani, nimetoa 2.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nyimbo zingine kali sana nimetolea studio za Tanzania, lakini haijatoka video.
Mhm. Haujatoa video bado, iko kwa audio. Na kwa nini ukaamua kwenda kuimbia Tanzania?
Iko, lakini najua Tanzania, nilikwambia mimi ni mke wa mchungaji.
Aha.
Mahali mchungaji anatembea, kuna ministry ya kutembea East Africa mzima.
Na wewe uko? Ah.
Tunatembea na yeye, tumetembea Rwanda akiwa anafanya ministry yake, tumetembea Congo, tumetembea Uganda, tumetembea Tanzania.
Mhm. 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 Wow.
Kama last week but one tulikuwa Tanzania.
Mhm.
Ndio niliweza kupata studio mzuri pale, nikapata rafiki yangu pale akanielekesha mwimbaji ambaye anaitwa Veronica Mkemwa kutoka Dar es Salaam.
Mhm. Mhm.
Akaweza kunielekeza studio moja, nikaweza kutengenezea wimbo pale pale na nikaingia studio tukiwa na yeye.
Mhm. Mhm. Wow. Sasa hiyo video hiyo kanda umeitolea Tanzania audio.
Hiyo ya B mbili
Mbili, hizo mbili umetolea Tanzania. Kwa hivyo video utashutia Kenya ama unaenda huko tena?
la Kenya, naishutia hapa Kenya.
Wow, beautiful. Hey, hii ministry inaonekana ni mzuri sana, sio?
Asante.
Kwa hivyo katika hii album ati kuna mtu huko juu ananiambia hata mimi nianze kuimba. Tunajua vizuri sana mimi huimbaga tu kwa bafu nikioga. Hizo ndio gani? Hii video umesema hii album iko na nyimbo 8.
Iko na nyimbo 8.
Iko na nyimbo 8 ndani. Labda utueleze nyimbo za aina gani ziko katika hiyo album kama kuna mtazamaji anaweza penda hiyo album.
Yeah. Kuna wimbo moja ambao unasema sema nami Yesu.
Mhm.
Na ingine inasema ni ya Kisungu, nimeimba about broken hearted.
Mhm. Mhm. Haya, broken hearted ya mapenzi ama wakati ambapo aha.
Broken hearted, Yesu Kristo alikuja kuponya mioyo ambayo imevunjika.
Mm.
Kama moyo wako umevunjika, imeelezea kwa Kisungu jinsi wewe utafanya moyo wako ufunguliwe, usifanye moyo wako ukuwe ngumu, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kuponya mioyo ambayo imevunjika.
Mhm. Mm.
Usikufe moyo.
Mm.
Pengine ulikuwa kwa shida, yani usione ati wewe utakufia kwa hiyo shida.
Mm.
Itafika wakati Mungu atakubadilisha.
Mhm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia hapo na nimeona Mungu venye anabadilisha, amenibadilisha.
Aha. Umezungumza vizuri, Mungu lazima anakuinua, si ndio? Hata mtoto akizaliwa anaanza kwanza kubebwa, anatambaa, anainuka, anatembea, siku moja atakimbia, sio?
Pole pole. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo lazima tupitie yote hayo, tubebwe kwanza, tutambae, tuanguke, tujichafue, tuumie, lakini siku moja tutatembea na tutakimbia, sio?
Lazima. Kabisa. Siku moja lazima ikifika wakati wako lazima.
Mhm. Hakuna mtu atazuia.
Hakuna.
Sema Nami nayo uliandika, maanake hiyo kanda tunayo. Sema Nami uliandika, ulikuwa unazungumzia nini?
Sema nami Yesu, najua wakati nilitengeneza hiyo wimbo niliona hata kama nimeimba kiwango yangu bado iko chini.
Mhm. Mhm.
Hata kama nilitoa hii ya kwanza ya ushuhuda wangu.
Mhm.
Nilitengeneza hiyo wimbo ikiwa ya pili, nikimaanisha ya kwamba Mungu akaweze kusema nami ndiposa niinuke nifikie kiwango kingine ambayo watu wanaweza nisikiza.
Mhm. Mhm. Aweze kuinua kazi yako.
Aweze kuinua kazi yangu mahali kabisa.
Mhm. Injili pia aweze kuinua. Mhm. Mtazamaji, tuna hicho kibao Sema Nami. Kwa hivyo tutaanza kuitizama kidogo alafu tutaendelea na mazungumzo, sio?
Kabisa.
Sema Nami.
Sema nami Baba, sema nami niwe salama. Sema nami,
Yake.
Mahali aliposimama ni mahali patakatifu. Ulisema
Sema na
Baba akatoe viatu vyake. Mahali aliposimama
ni mahali patakatifu.
Sema nami, sema nami Baba, sema nami niwe salama. Sema nami, sema nami Baba, sema nami niwe salama. Ayubu akiwa mgonjwa, ukasema naye akapona. Naamani akiwa
Wa mgonjwa,
ukasema naye akapona. Ayubu akiwa mgonjwa, ukasema naye akapona. Naamani akiwa mgonjwa, ukasema naye akapona. Sema nami, sema nami Baba, sema nami niwe salama. Sema nami, sema nami Baba, sema nami
sema nami niwe salama.
Salama. Shukran sana. Hiyo kibao iko juu.
Ina
Aseme na wewe ili uwe salama.
niwe salama.
Aha. Nasema kuwa ulitaka akuwezeshe ili uweze kusikika na wale watu ambao hata hawasikiki.
Kabisa.
Na mbona hujaimba na Kikisii?
Kikisii, unajua mahali naishi Nairobi.
Mhm.
Na watu ambao tunahudumia kwa ministry sio wa Kisii peke yake.
Mhm.
Sasa nawezaje nikiimba Kisii namaanisha naenda kuimbia wa Kisii wa nyumbani.
Aha. Watu wa nyumbani. Lakini sisi tunasikizaga tu hata ile hatuelewi tunafurahia, maanake tunajua.
Singetaka sana. Unawezaje furahia na hujasikia kitu inasema?
Unajua mziki ina kitu kimoja, mziki huwa ni unifying factor. Unanielewa? Kwa mziki hata tukiimba kwa lugha ambayo ni kama vile watu wanasikiza mziki kutoka Kongo. Hawajui Kikongo, hawaelewi hata Kifaransa, lakini wanasikiza na wanashabikia na wengine wanaimba na wanatamka vizuri hata kushinda Wakongo.
Lakini wanasikiza.
Mhm.
Na Kikisii nitaimba siku moja kwa sababu ndio wale wamama wa nyumbani wasee, babu mashosho yangu, babu yangu naye aelewe.
Utaimba? Ehe. Ehe. Awaelewe.
Lakini kwa wakati huu nitaleta.
Alafu niite kwa hiyo video. Hata kama sielewi Kikisii nikuje pia mimi nifurahie pamoja na nyinyi.
Nitakuitia. Nitakuitia. Kabisa.
Mhm. Kwa hivyo huu mziki wako labda kuna mtazamaji angependa kupata mziki wako anatoa wapi?
Muziki wangu ukiingia katika Facebook utaipata, andike majina Gladys Nyanchama Nyakweba, atapata historia yangu kwa Facebook nimeweka pale.
Ehe. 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 Ehe.
Na ukiingia katika YouTube andike Gladys Masore, utapata nyimbo zangu, hata password iko hapo, andike sikiza kodi zangu ziko hapo, hapo chini ya wimbo ikishaimbwa uangalie hapo chini, utaangalia majina yangu, utaangalia kodi zangu, SMS za Skiza.
Ehe. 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 Aha. Mhm. Code za Skiza. Mhm. Hakuna ile CD.
Na ningependa kama wana watch wakaweze kusubscribe at least na mimi nijulikane mbali jameni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naambia wale watazamaji wangu
Tueneze sauti. Ehe. Waweze hata watu wachache wanakutizama. Si uliambiwa unakuja leo?
wote wanatazama.
Ehe. Si watumie salamu. Unajua kuja kwa TV unasalimiaga watu wa nyumbani.
Watazamaji wenzangu nawaambia ya kwamba niko mahali hapa siku ya leo venye nilikuwa nimewaambia, nimetimiza, mmeniona.
Ehe. Eh.
Ningependa mkaweze kuingia katika YouTube yangu, mwandike jina Gladys Masore.
Ehe.
Hiyo ndio jina yangu ya msanii, mtapata nyimbo zangu pale na 8 ukiongeza 2 za audios ambayo iko njiani.
Mhm. Mhm.
Nafikiria ya kwamba muda kidogo tu, wiki 2 hazitaisha, mtakuwa mtapata kitu kizuri hapo.
Mm. Mm.
Mkaweze ku SMS kodi zangu ziko hapo chini, mkaweze ku SMS mpate sikiza zangu.
Mhm. Mhm.
Na kitu ambayo nawakumbusha, mkaweze kusubscribe.
Mhm.
Kuna jina hapo chini imeandikwa nyekundu, Ambayo imeandikwa subscribe, finya hapo tu utakuwa umemaliza kazi.
Atakuwa amemaliza kazi. Una subscribe kwa ngoma za Gladys.
Si kazi ngumu. Wengine unaweza pata hawajui, lakini hiyo jina peke yake ukigusa hivi umesubscribe.
Na hawatalipishwa.
Hakuna kitu.
Hiyo ndio ya muhimu, mtu anaweza na nitalipishwa.
Wasijali.
Ni free, asubscribe tu.
Wengine wanaogopa.
Wanaogopa kulipishwa extra charge. Unajua hii mambo ya data bundles zinaleta shida saa ingine.
Imagine. Lakini akiweka hata ya 5 bob itakuwa imetosha.
Itatosha hiyo kazi.
Haitamkula pesa nyingi.
Na CD, labda mtu ambaye anapenda CD, CD anatoa wapi ama tuwasiliane naye kwa mitandao ya kijamii Facebook?
CD ukipata, ukiingia katika Facebook utapata namba yangu ya simu pale. Ukinipigia simu nitakuelezea mahali CD utapata.
Na please upige working hours 8 to 5. Wewe ni mama wa church.
Kila wakati unapatika kabisa.
Aya, sikusumbua ukifanya fellowship ya wamama, si ndio?
Hapana, hata nikiwa hapo nitatumana kabisa kabisa.
Ehe, utatumana akutumie message.
Message tu ama hata akiongea na mimi nitaweza panga venye atapata hiyo CD yangu kabisa.
Ehe. Utampangia, lakini hatutaki simu za usiku. Unajua kuna wengine hawana adabu wanapigaga mtu usiku, usiku wa manane.
Ukweli, ukweli.
Na naona pia Bwana Masore amekuja na wewe.
Ako pamoja nami.
Ehe.
Nilikwambia mahali anatembea na mimi niko nyuma yake.
We.
Mbona na mimi asinifuate?
Hebu zungumzia wa vijana. Unajua hiyo ni kitu moja sijaiona. Sijaiona kijana amekuja hapa na amekuja na ubavu wake. Eh? Wanakujanga tu hapa single wamesimama wakituambia wameolewa. Zungumza nao vijana ambao wako katika ndoa.
Ambao wameolewa.
Na unaona ndoa yao uko nje lakini unaona uko siku nzuri sana. Wapatie ushauri maanake wewe Mr.
Kabisa.
Masore alipo, Mrs.
Na Mrs.
hapo.
yako hapo.
Mrs. ako hapo, ni ubavu zinatembezana sio?
Kabisa. Kabisa.
Washauri.
Waimbaji wenzangu ambao wasanii wenzangu, kitu ningependa kuambia wale ambao wameolewa wako na bwana zao, ningependa kuambia ya kwamba ukitembea peke yako kuna majaribu mengi, kwa sababu nimeona wasanii wengi wakiwa wameanza ndoa vizuri, wakifika katikati ya waendelei inakuwa inakatika kwa sababu wanaficha waume wao. Mimi ningependa mkaweze kutembea na waume wenu, kwa sababu mimi mahali nitembeako mume wangu wako, kwa sababu ni bafu yangu. Siwezi mwacha kwa sababu naelewa hata nikiwa mkubwa hivi majaribu yapo. Kwa hivyo mpende kutembea mkiwa wawili, kwa maana mliona mkasema mtakuwa kitu moja
Umezungumza vizuri. Nyinyi wawili mliungana wenyewe, hamkulazimishwa.
kabisa. Mbona ikifika kwa muziki tuachane?
Ehe. Ni kuambatana mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Shukran sana. Naona Utunga mwanahabari hapa katika KBC anasema mahojiano makali kabisa, anasema nikusalimie sana Misore.
Nimesalimika, nimesalimika.
Wewe ni mtu wa nyumbani kabisa.
Amen, nimesalimika.
Anafurahia muziki wako.
Amina, amina.
Kwa hivyo licha ya hizi ngoma mbili ambazo umefanya kutoka Tanzania, kipi kipi ambayo kiko jikoni?
Nawaambia ni kitu kizuri sana.
Ehe. Unashutia hapa Kenya ama tupate kama moshene kidogo. Unajua moshene ni mzuri saa ingine.
Kabisa.
Kidogo tu ya kufurahisha roho kabla tuondoke.
Hiyo wimbo nitatolea. Yaani unataka niimbe ama?
Utueleze labda umeitolea wapi, kama umefanyia Kenya, nchi nyingine, maanake unasema mna ministries mnafanya kwingine, na labda inazungumzia nini?
Okay.
Si lazima uimbe, utuambie tu kidogo inazungumzia nini.
Okay. Huo wimbo, nyimbo mbili, moja nimeimba ya Place, ile niwaambia ya katikati medium, sio ya kudansi sana, lakini iko na message mzuri ndani. Hiyo wimbo hata nimeiweka kwa YouTube, wacha niseme tu inaitwa Kaa Nami. Iko kwa YouTube lakini audio.
Kaa nami.
Ukisikiza hiyo wimbo, hata nimeweka kidogo hapo YouTube, nimepata messages zinakuja kwangu ya kwamba wanaongojea huo wimbo, kwa maana ni wimbo ambao unabariki. Kaa Nami Yesu. Hiyo wimbo wakati nilianza kwenda, tumepanga safari na mume kwenda Tanzania, aliniambia tukifika pale nasikianga studios kwa pale sinakuanga sinatoa nyimbo vizuri. Kwa hivyo kama ungependa uko na mbili, kwa sababu anajua mimi ni msanii, anajua kazi yangu. Akaniambia kama uko na moja ama mbili nitaenda nikulipie ukifika pale. Nikatengeneza juu juu, lakini kufika pale ile message nilikuwa nayo, sauti ni ile ile, lakini wakati tunaendelea mkutano crusade na kuambia ilienda maneno ikapotea, lakini ikakuja mapya, message ikakuja mzuri. Nikaweza kutoa nyimbo mbili, moja ni hiyo Kaa Nami ya Blaze, na kuna worship na mwabudu Bwana, na kuabudu Bwana,
Hiyo worship ni gani? Hiyo nyingine? Hiyo nyingine inaitwaje?
na kuabudu Bwana.
Na kuabudu Bwana ndio worship.
Yes. Yaani inaelezea kuhusu mahali nimetoka na mahali nimefika, nimeamua kukuimbia wewe.
Eh, Mchungaji kweli. Wewe pia ni mchungaji ama ni Mr. Masore peke yake?
Ni hiyo tu.
Ni yeye tu. Wewe ni
Lakini kama pengine unajua ni mwanafunzi anaendanga anasoma Uganda kidogo, Bible College, akienda mimi ndiye anaajia kanisa, kwa hivyo tunasaidiana.
Aha. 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 Mnasaidiana. Hiyo ni vizuri. Hii ndio yenyu inanifurahisha.
Kabisa.
Nyinyi ni role models wangu. Kwa mmoja akiondoka mwingine anachukua ushukani.
Kabisa.
Ehe.
Kabisa.
Inasemekana mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo. Kwa hivyo kama iko shingo inaendelea.
Kabisa.
Habari ndio hiyo watazamaji, bado tunazungumza mawili matatu hapa na Gladys kabla hajaondoka.
Kabisa.
Kumbuka kuwa hivi leo katika ikulu hapa Nairobi, mawaziri wale ambao waliweza kuteuliwa watakuwa wanaapishwa hii leo, na mwanahabari mwenzangu ako pale standby kabisa. Kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunavuka pale. Kumbuka pia mtazamaji, Roncliffe Odit ako upande wa Gilgil hii leo. Vijana wa huduma ya taifa ya vijana kwa taifa NYS watakuwa wanafuzu hii leo. Kwa hivyo Roncliffe Odit kwa upande huo pia atakuwa anatujuza mawili matatu kuhusiana na hafla hiyo nzima. Kwa hivyo endelea kutizama hapa KBC Channel 1. Muda usio kwa mrefu mtazamaji, tutakuwa tunavuka moja kwa moja katika ikulu kuweza kuona wale mawaziri wakiweza kuapishwa asubuhi ya leo. Lakini kabla hatujaenda, Gladys, wewe ni mwimbaji wa Injili, umeweza hata kufanya huduma katika kanisa na umeweza kujihusisha sana na masuala ya kanisa. Hivi sasa kuna vijana ambao ndo wanachipuza wanaimba nyimbo za Kiinjili, lakini wanavoimba, kwa msimamo wangu kama Kadzo, naona kwa si hawajajielewa kwanza nini wanaimba, maanake huelewi kama hizi nyimbo zinapaswa zichezwe kwenye klabu ama inakuwa ni vipi. Sasa sijui wewe kama bibi ya mchungaji na kama mwimbaji, wazo lako kuhusiana na swala hilo ni gani?
Ukweli kuna nyimbo ambazo zimekuja vijana wadogo wameleta, yani hata kanisani watu wakubwa hawezi cheza.
Iko naibu.
Wengine kweli inaweza kuwa na aibu, lakini imetaja neno la Mungu.
Hapo katikati katikati.
Kuna wale ambao wameelewa, ambao wamekomaa kama sisi tunaweza sikiza ile kitu ambayo kinatamkwa. Lakini wengi wao wakiona hata kudance wanaogopa, lakini hiyo ni wakati wao. Huwezi wazuia kwa sababu bado wanamwimbia Mungu. Ukiwazuia unajua wamepotea. Lakini kitu na ningependa hiyo usikize hiyo message yao. Huwezi waambia wakataze wakufe moyo. Lakini message, kumbuka unajua wimbo ni message. Angalia ile message ambayo inatoka inamaanisha nini. Wanaweza kuwa anacheza venye anacheza, lakini unajua kazi ya Bwana ichakataza usicheze.
Ni kweli?
Cheza lakini utoe kitu ambayo ni ya maana ambayo itasaidia watu. Naweza kuwa hii rika ndogo huwezi wazuia wasicheze. Nami nacheza kulingana na kiwango changu.
Kweli? Ni kweli kabisa.
Siwezi waambia wacheze kama mimi kwa sababu wao ni youth. Lakini wasikize, watazamaji wasikize ile kitu ambacho wanatoa katika kinywa chao.
Nimependa vile umezungumza, maanake wengi wanasema waache kuimba nyimbo, hawajapata ule upako kama akina mama.
Kabisa. Hapana. Hiyo ni wakati wao. Unajua kila kitu kinakuja na digital.
Na lazima waimbie vijana. Ai, Mama Gladys ni ile mnoma. Mambo inakuja kidigital. Kwa hivyo lazima pia sisi tuende kidigital.
Kindio, si ndio? Venye wewe mwenyewe unaguswa, lakini usijilazimize ile kitu ambayo unaona mwenzako anafanya na wewe ufanye. Wewe mwenyewe unajihisi namna gani? Umeguswa namna gani?
Ndio unapata msukumo hapo.
Hiyo ndio inaweza wachia.
Kwa hivyo vijana waimbe vile wanaimba, wa dance vile wanataka.
Waimbe wenye wanaimba, lakini watoe message ambayo inajenga mtu, inainua mtu, inaokoa mtu, inabadilisha maisha ya mtu.
Yaani hata kwa Biblia. Hata kwa Biblia imeandikwa tumwimbie na tumsifu Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Tukikataa kusifu, mawe zitamsifu Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kwa nini tuachilie mawe iimbe na sisi tuko hapa?
Na tuko na nguvu.
Kabisa. Kwa hivyo hatuwezi wakataza, utakuwa umewarudisha, umewafunja moyo.
Umewavunja moyo.
Kabisa.
Aha, tukimalizia malizia labda tukumbushe, umetuambia kanisa iko wapi?
Kanisa yangu iko Kayaba, Mukuru Kayaba.
Mukuru Kayaba.
Mukuru Kayaba inaitwa He Knows My Name International Ministry.
Aha. Aha.
Inaongozwa na Pastor Safania Masuri. Nami kama mke wake msaidizi.
Msaidizi yuko pale.
Kabisa. Ambaye mnamuona hapa.
Shukran sana kwa kuweza kuja asubuhi hii ya leo na kuweza kupata wasaa kuja kutubariki.
Asante, asante.
Unasalimia watu wote wa pale nyumbani kanisani, sio?
Kabisa.
Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Kuna video nyingi ambazo ameweza.